Ndio hicho anavyofafanua. Ngoja nifafanulie hapo kweli anachosema. Yaani jamani, yaani tasnia yetu imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna kuonekana kwenye jukwaa, kuna kuonekana kwenye CD au kanda au tape, kuna kuonekana hata kwenye sasa hivi kuna mpaka kiganjani mtu anaangalia akiingia YouTube akiingia wapi. Lakini pia kuna zile tamthilia zinazoonyeshwa kwenye TV station. Yote hiyo ni Bongo Movie na wahusika ni wale wale na wazalishaji ni wale wale.
Oh, twende pale.
Mimi nina swali. Na kurudisha nyuma kidogo. Tunaelewa kwamba RJ ni kirefu cha Ray na Johari. Sawa. Swali langu liko hapa. Inasemekana kwamba wewe ni mtu ambaye ni mheshimiwa mkubwa sana katika ile kampuni. Kwa hiyo ina maana kwamba uongozi umebadilika, na kama umebadilika ina maana haitoitwa tena RJ ama inakuwaje?
Uongozi ukiwa watu wawili na akitoka mtu mmoja, ina maana hapo mimi si uongozi umebadilika. Kwa hiyo uongozi mwingine ambao utakuwepo kule, ina maana hiyo sasa atatafuta mwenyewe mhusika ili aende akajibie kwamba uongozi sasa hivi uko unaitwa.